Naam, tuko majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye niko kurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya, kutokana na hali yenye iko inaendelea Minembwe, imeweza kufanya randi na pia bakapturo de guerre wanaojisalimisha na wanaokamatwa mateka kutoka Minembwe kuja kujisalimisha kwa vikosi vya serikali. Juzi hapa tumeshuhudia mateka wa M23 kutoka mu ya M23 na kuja kujirendre kwa wazalendo huku wakievoke question ya souffrance kwamba wanaona hakuna mwelekeo kwenye wako wanaenda, wanapata shida, kwa hiyo wanalazimika kuweza kujirendre. Osi tutazungumza kuhusiana na yenye iko inaendelea Lubero na maeneo mbalimbali ya Kivu ya Kaskazini, kitendo ambacho M23 wako wanajitoatoa kwenye mapozisio zao mbalimbali. Tuliongea na dawa ya panya na aliweza kutoa point de vue ya wazalendo ku niveau ya Uvira ki M23, licha kwamba wanajiondoa kule, lakini wako wanajaribu kuja kujifocaliser gisi watapercer Uvira. Aya, hapo nitakuja na point de vue moja yenye iko strong and then tutaizungumzia hapo hapo. Tofauti na hapo pia tutagusia kutoka vile vile kwa UPDF Lubero na Mahagi kwenye kuko position za UPDF walianonse na wao pia kwamba kwa makubaliano na serikali ya Kinshasa wako tayari kuondoa vikosi vyao. Kwa nini subitement tu hivi inakuja UPDF waondoke DRC? Kwa nini? Na kwa nini Rwanda tu nao hivi hivi kisirisiri wako wanaondoa vikosi vyao maeneo ya Nord Kivu? Tuliona Kanyabayonga jinsi walianza kuchomoka chomoka Kanyabayonga na kusepa. So ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Aya, sasa hapa tutakuwa tuko na hizi habari na ni za muhimu sana kwa wakongomani kuweza kujua nini ambacho kiko kinaendelea, kwa sababu kunakuwa kunakuja story mingi mingi kulingana na hali ya nchi, au wanakuambia hivi au wanakupeleka huku, lakini uhalisia wa mambo unakuwa uko tofauti na vile ambavyo watu aidha wanaweza kutegemea na kuona. Tuanze na hili swala kwanza la kutoka Minembwe kuja kujisalimisha Lulenge na sehemu zingine. Hii haiko mara ya kwanza kusikia kwamba RDF M23 Twirwaneho wanatoka Minembwe na kuja kujisalimisha. Haiko mara ya kwanza. Siku zote, siku zote depuis tu tukamate point zero, tukamate Mikenge, tukamate Kalingi na sehemu zingine zingine zimefanya M23 kupoteza équilibre, wanapoteza équilibre na hivyo wanakuja kujisalimisha wao wenyewe. Kwa nini wanakuja kujisalimisha wao wenyewe? Ni kwa sababu yenye wako wanapitia wanakuta ni magumu mno, na hapa itabidi nioneshe msisitizo wale juu. Wenye wako wanakuja kujisalimisha beaucoup plus ni bale ba M23 wa Kongomani, lakini wa M23 Watusi wale wako na kamatwa ndo mateka. Tofautisha hapa hapa. Resama tuliona delegation ya Wanyarwanda Sawa, wenye wanakuja wanasema kwamba wao wanakuja kuungana na serikali, wamechoka na tabia za wenzao, sijui wao wako manipulé na Rwanda hivi, wakaongea maneno mingi, wakapokelewa na rais wa Burundi, wakapokelewa na rais na gavana Purusi, wakaenda mpaka Kinshasa. Ushaelewa? Sasa mbona hatu tunaona Barandi Bakitusi hawa wakimbizi wa Kinyarwanda ndo waje wajisalimishe kwamba bwana, sisi kutokana na hali yenye iko inaendelea tunasalimu amri, tunakubali, tunakuja tunajisalimisha. Hakuna mpaka wakamatwe mateka. Unajua, itabidi nirudilie kile kitu ambacho ndugu yetu tuliongea naye juzi kuhusiana na yale ambayo yako yanaendelea kule maeneo ya Ituri. Unaona leo Ituri zaidi ya asilimia 80 iko naenda inakuwa stabilisé. Serikali iko naenda inakamata maeneo muhimu na pia iko naenda inaharibu ngome muhimu za CRP ya Thomas Lubanga. CRP gisi mnavyosikia ni kikundi sawasawa na Twirwaneho, ndo CRP ile. Gisi Twirwaneho iko ndo gisi CRP iko vike washajitia sasa, na wao wanakuwa ni Wakongomani, wako na haki ya kucreate groupe arme yao. Donc wanafanya groupe arme yao, wana pretend kusema kwamba ni kwa ajili ya kutulinda, ya kulinda communauté yetu, ya kulinda watu wetu. Sasa kama Mkongo kila kabila itakuwa na groupe ya arme yake ya kujilinda, tutakuwa mwinchi gani? Ushaelewa pale? Tutakuwa mwinchi gani? Sasa kitu walichofanya watu wa Ituri ni nini? Ni wale Wahema ambao ni wakimbizi sawasawa na hawa, licha kwamba Wahema walikujaga mbele kabla ya hawa Watusi, nafikiri ya walikuja mbele ya hawa. Ndio ile unasikia nisha pia kuongea hii, walizoje installe sehemu wakawa wanaitwa pale kumahema, pale kumahema, pale kumahema, ndo ikaenda Wahema juu walikuwa wanaishi mu manyumba wa mahema. Donc historia zao zote zinajulikana, gisi mtu alikuja, gisi iko inajulikana. Sasa ili kutafuta kujilazimisha kuchukua madaraka, kuchukua maeneo ni shida. Sasa wale wako na advantage kadogo ni kwamba waliwekeza Ituri, wanajenga Ituri, wako na magari, majumba, wako na mabusiness zao Ituri, makampuni yako Ituri. Wale hawawekezi Rwanda ama Uganda, asilimia kubwa. Sasa ile inawafanya kwamba kuendelea kusapoti kundi la uasi na mali zao ziko mule ndani, kesho itawazalia michoko. Ndio maana unaona sasa wamesema hapana, trop c'est trop, hatutaenda fasi. Tuliingia murébellion hapa RCD ikombe 5 RCD ilifanya nini? Ilifinir par s'agenouiller. Unaona, ndio yenye watu wako wanasema kwamba ishi na watu vizuri, rebellion inaishaga. Na hii sasa hivi ipo kama Sodoma na Gomora, inakwenda kuangamizwa, kuchomwa kwa moto. Yale yenye watu walikuwa wanategemea zamani, ma mixage ma nini na nini, hivi ni affaire nyingine, yani ni ndoto moja yenye uko na yota kwa parefu mno, uwezi kuiona sasa hivi na ukasema kama hii ndoto inakwenda kutimia. Ni ndoto yenye kuwa na mashaka, inaweza kutimia ama isitimie. Sasa ile ikafanya Wahema kuweza kurahisisha kudénoncer silaha ziko wapi na kudénoncer wale wa auteur wa ile macrimes de guerre. Sawa, ndo faida kubwa yenye Ituri walipata. Sasa hawa Wanyarwanda wenye kuwa Minembwe na sehemu zingine hawakuwekeza huku. Huyu angalia hata Muvira tu, Muvira, Mubaraka, wapi? Hebu niambie Munyarwanda mwenye iko na business kubwa mu centre ville ya Uvira, Muvira tuseme territoire na ville ama Fizi territoire na ville, niambie hata uende Mikenge pale Mikenge, uende Minembwe, niambie duka ya kwanza yenye kuwa na vitu vingi na tajiri wa kwanza Minembwe ni nani? Haiko Munyamurenge. Asa Munyamurenge, haiko mkimbizi wa Kinyarwanda. Ushaelewa? Hakuna nyumba nzuri mu territoire ya Fizi ya maana kwamba hii nyumba ni ya Munyarwanda. Hakuna. Nyumba ya kwanza kujengwa vizuri mu territoire ya Fizi ni ya Msambia, iko Baraka. Ile hoteli yake pale. Bonge la nyumba. Ushaelewa? Uende Mufizi Centre. Nyumba ya kwanza kujengwa Mufizi Centre ya muzuri ni ya Rehani Mpenda Mbula. Unaelewa? Ndio nyumba ya kwanza kuwa kwa uzuri Mufizi, nasema Fizi Centre, nyumba ya Rehani Mpenda Mbula. Haiko Mnyarwanda, ni Mubembe. Sasa niambie, kati ya hawa watu Msambia na Rehani, nani mwenye anapenda vita iendelee Mufizi? Hakuna. Lakini hawa wakina Azarias Ruberwa, wakina Nyarugabo na wengine wengine Wanyarwanda hawana meme hata chicha mu territoire ya Fizi. Koma hawatapenda vita iendelee. Si ndio maana wanashindwa kudenonse silaha ziko wapi? Minembwe kuna fichikwa silaha nyingi mno. Minembwe kuna gala na gala za silaha. Ulisikia Dawa ya Panya alisema kwamba hawa watu wako wanajificha kwenye mandaki, na ndio sio yani wanakuaga wanachimbaga mashimo kutoka hapa mpaka kule huko Mulongwe, mimi wanakuchimbia andaki inatokea mpaka Kalimabenge. Sababu kwa mnapigana huko Mulongwe ti unashangaa watu wana disparate pu washaingia wanashukia wapi Kalimabenge, wana contourner tena hivi wanarudia ti unasikia tena masasi na wapi Kasenga. Sasa unajua watu wametokea wapi? Ndio gisa yani wanaoperaka hivyo hivyo. Na ile yote raia wao wanajua kwamba hapa kuko andaki, hapa kuko hivi. Lakini sasa kudenonse hili ni shida kwa sababu ni kitu chao. Wana vitu vitatu ambavyo wao hawawezi kudenonse silaha zao ziko wapi. Moja, wana matumaini kwamba siku moja watatawala hii Congo DRC. Ndio maana hawawezi kudenonse. Jambo la pili, wana matumaini kwamba Kongo itagabulika. Kongo itakatwa mara mbili na wao watachukua upande wa mashariki ya Kongo. Kwa hiyo hawawezi kudenonse silaha kwa sababu ile ni hazina yao kubwa, selo wao gisi wanaweka kwenye vichwa vyao. Tatu, Kongo ikishindwa kugawanyika, Este ikishindwa kugawanyika, wakishindwa kutawala, wakishindwa kugawa Este ya Kongo, wanabaki Minembwe. Minembwe inakuwa ni nchi yao. Unaona pla zao hizi pla tatu ndo pla tatu za Watusi ambao tuko nao affaire huko maeneo ya Haut Plateau na Moyen Plateau. Sasa wanajipa moyo kwamba hizi silaha ni hazina yetu. Kama sisi tutashindwa kugawa Kongo leo, watoto wetu watagawa, na kama watoto watashindwa, basi wajukuu zetu watagawa. Sasa tutawawekea nini? Ilifo tuwawekee hazina. Hazina gani? Silaha, na ndio hizi ziko hapo. Donc inakuwa ni ngumu sana kudenonse hile, hawana faida yoyote wao kudenonse zile silaha zipatikane, kwa sababu hawainvestire kitu. Wanyarwanda wote wa Sud Kivu na Nord Kivu wakitaka kufete anniversaire zao wanaendaga Rwanda kula sherehe yao ya mwisho wa mwaka, vitu gani wanaendaga kulia sherehe yao Rwanda. Ni sawasawa na unavyoona Wachaga Tanzania, kila mwisho wa mwaka Mchaga yeyote mwenye kujielewa anashukaga Moshi, sawa, wanashuka kule kwao kwenda kusherekea mwaka, kwamba tumemaliza mwaka tuanze mwaka mzima, na wanakuja wanachukua baraka zao huko, wanatambika tambika yao vya asili asili nini, wanakuja narudi mjini mwezi wa kwanza. Donc wanarudi kwenye asili yao, na ndo hiyo hiyo pia Rwanda wanafanywaga hivyo hivyo. Hawa kila mwisho wa mwaka inatakiwa waende Rwanda, visite zao officiel ni Rwanda, majumba yao ya maana, biashara zao ziko mu Rwanda. Donc huku kwetu hawana faida yoyote, ndio maana hawawezi kudenonse maovu ya watoto wao. Lakini kenye kitawakwamisha ni nini?
Ni ile determination ya gouvernement yenye iko nayo kwamba lazima idésarme Twirwaneho, lazima Red Tabara iweze kuweka silaha chini na wakamatwe wafikishwe kwenye vyombo husika. Ile tu ndio itatusaidia, na ndio hii yenye unasikia sasa hivi wazalendo nao wanazidi kusisitiza kwamba heshima lazima itengenezwe na mapigano lazima yaendelee, licha ya kila siku wako wanalalamika. Niliona hapa wanalalamika le 25 aseme bali bombarde nani radio kama radio communautaire vitu gani ya Minembwe. Kwa hiyo mweandika wanataka sijui wazime watu wasikuwa wanasikiza habari tusa, wameongea vitu vyao vingi vingi pale, regime ya Kinshasa iko na bombarde na nini bo, vitu kama vile. Tunajua ile ni kawaida yao, na ndio hiyo ambayo tuko tunasema kila siku wakati wana advance. Si mliona? Si mlikuwa mnasikia habari Minembwe wanasema kwamba Lion de Sarambwe ilipiga FARDC ikawakimbiza Minembwe. Si hapa ni tu hapa juzi juzi hapa, hata mwezi haijaisha. Lion de Sarambwe walipiga FARDC na kuifukuza Minembwe yote, aliko hata fasi moja mu Minembwe. Sasa hivi Minembwe iko sécurisée, kwa hiyo raia watulie. Lion de Sarambwe hiyo sasa ilipiga. Nikamwambia hapana, mungoje saa nyingine hapo mtasikia communauté Banyamulenge. Sa FARDC ilirépliquer, inakuwa oh, FARDC wazalendo wako wanapiga raia densément peuplé, oh, madrone zina cible population. Sasa wakati mko mnapigana mko ma Lion de Sarambwe, sasa wanawapiga, mnakuwa communauté Banyamulenge, mnakuwa oh peuple, mnakuwa population. Sasa hebu tuambie différence ya population na peuple. Unaona, hii yote ni nini? Ni kutafuta kujililiza liliza, na ndio maana pia community, international community ishaelewa kwamba hawa watu ni watu wa aina gani. Kwa hiyo hata wajilize vipi, kichapo bado kinaendelea. Hiyo ilikuwa ni habari ya Minembwe, na ndio maana Warandi wengi wenye wako wanakuja kujirendre ni wanajua kama ni Wahutu, wanasema hatujui kwenye tuko tunafia huku tunafia kitu gani? Unaona, hatujui sisi tunapigania kitu gani? Kwa hiyo ni bora tuende zetu kwa wenzetu tuisalimishe. Ndio hao wenye ulisikia Lulenge, uliona Lulenge wamekuja kujisalimisha. Haya, tuachane na hilo, twende huko maeneo ya Lubero. Lubero hadi sasa M23 inaonekana kuanza kujiondoa ondoa maeneo mbalimbali, lakini kujiondoa kwao, licha kwamba wanajiondoa, wako na plan B ambazo wako nazishughulikia, na hizi sio mara ya kwanza wanazifanya. Tunaelewa michezo yote ya M23. Wanasemaga wanatoka kushoto, kumbe wanaenda kulia, wanaenda kulia, kumbe wanakunja wapi? Mashariki. Kwa hiyo michezo yao yote serikali iko ina observe kwa ukaribu sana sana. Kenye mimi naweza kuwatia nguvu Wakongomani ni nini? Tuko déjà mu processus ya kwenda na malizia kutekeleza na kusimamia mikataba ya Washington, na hilo lazima lifanyike kwa nguvu zote. Kuondoka kwao Lubero, naona maeneo ya Kipese tayari wazalendo wamekwisha kuingia pale na sehemu zingine zingine, lakini pia kunatakiwa kuweza kuwa makini, kwa sababu hao watu wanachaga, wanatega mabomu kwenye wanatoka. Vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vinatakiwa viwe vinafanya umakini mno juu ya tabia ya hawa M23. Jambo lingine la pili, raia maeneo yote kwenye M23 ilitoka toka kwa sasa hivi, raia haitakiwi kurudia kwanza, inabidi mtulie kwanza, tusikilizie mazingira gisi yako yanaenda. Nilipata taarifa kwamba kutoka kwao kule walikuja kujirenforcer Kanyabayonga. Baadaye jana 19 Kanyabayonga pia wakaanza kutoka Kanyabayonga. Unaona?
Wameanza kutoka Kanyabayonga wanakwenda kujipeleka sehemu nyingine. Kuna wale wenye wako wanaenda Rwanda ambao ni RDF, pia kuna wale wenye wako wanaingia Rwanda nao ambao vile vile ni RDF wanaojivalisha nguo za kiraia. So yote kwa yote ni michezo ya M23 yenye iko inafanya kujaribu kurouler communauté internationale pia na kurouler RDC. Heureusement RDC iko vizuri na wala hata haina mashaka na hilo, kwa sababu tunaelewa vizuri michezo ya M23. Nikigusia ili swala tu hapa ni chombeze kidogo kuhusiana na tentative ya assassinat ya Premiere Dame wa RDC. Kuna mtu ambaye anajulikana ni mwanajeshi wa RDF mwenye iko attaché kwa ambassade ya Etazini ya Rwanda Etazini. Ngoja nimtafute huyu bwana, huyo hapo anaitwa Colonel. Huyu ni Colonel, jina yake nani? Cheo chake ni cheo cha ukanali ya Colonel Bazatoha Rahul. Unaona? Colonel Bazatoha Rahul huyu ndo aliweza kutengeneza plan ya watu wenye wanatakiwa kwenda kumwassassiner Premiere Dame Etazini. Unaona niveau yenye tunafikia na Barwande, ndo mtelewa kwamba le Rwandais, bodiseme gouvernement rwandais abiko watu wenye kuwa sérieux na sisi. Gouvernement ya Kigali haitupendi sisi Wakongomani hata kidogo, na ni hole sana, malheur sana kwa Wakongole wenye wako wanajiunga na gouvernement ya Paul Kagame en croyant que wao ndo watanufaika na nchi. Ni jambo la kusikitisha sana na ni upuuzi ambao mko mnafanya. Mnyarwanda hajawahi kuanzisha operesheni na mtu vizuri na wakamaliza vizuri, ule mtu akaishi kwa usalama. Hapana, ni lazima atamuondoa kwa sababu si anajua siri zake. Ndio kisa wanatumikaga hivyo, anajua kama wewe unajua siri zake, na ukiendelea kubaki, ipo siku tu utamtoboa. Kwa hiyo lazima aondokane na wewe. Haya. Sasa kuna tupo tu katika hili swala la kuondoka kwa M23. Kuna taarifa hii hapa kutoka Kalehe na au plateau ya Kalehe. Secteur kupitia observance wa Katasomwa wa Mouvement Alliance des Patriotes pour la Défense du Congo APDC ameweza kualerte, ametoa kile ambacho kio kinaendelea kule. Anasema kwamba nikusomee hii taarifa ili tuje tuende nayo vizuri sana. Anasema renforcement des troupes armées en provenance du Rwanda devant toute nos positions. Vikosi vya Rwanda, vikosi vimetoka Rwanda wameongeza nguvu. Ndio hii kwamba wako wanatoka wanakuja, wanatoka wanakuja. Aya, tuko sambamba nao, wameweza kuongeza nguvu maeneo ya position zetu Rutare, Kidovere, Kitazunguliwa, Katasomwa pamoja na Kajeje. Pili, wako wanalazimisha raia kuweza kukimbia makazi yao, vijiji vyao pia na mashamba yao. Sawa? Majina ya vijiji ambavyo M23 wamelazimisha watu waweze kukimbia makazi yao ni pamoja na vijiji vya Kitazungulilwa, Bushengeshenge, Kidovere, Kalonge pamoja na Kaitolea. Aya, ombi kubwa la wazalendo ni kwamba Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatakiwa ikamate azimio la haraka mno ili kuweza kumaliza huu mchezo. Ilikuwa ni jana le 25 ndo ba M23 balifanya hivyo. Kwa hiyo kila acte yenye wako wanapose ile nilisema iko inaonekana, wanatoka tunajua wanatoka wanaenda wapi, na kwenyewe wanapitia tunakuwa tuko tunaona kwamba mbona walisema wanaenda hivi lakini wanaenda huku. Na ndio ile nimesikia pia wazalendo Uvira walisema kwamba raia inatakiwa kuwa makini, isisherekee sana kwamba wanatoka, lakini badala yake mnatakiwa kuweza kuwa makini mno ili kujua nini exactly kenye kiko kinaendelea. Ni jambo la maana sana. Kwenye hili swala la kutoka, serikali ya Uganda ya Kampala kupitia mkuu wa majeshi wa Kampala wa Uganda na ambaye pia ni mtoto wa Yoweri Museveni, Kainerugaba Muhoozi, amesema jeshi la Uganda liko tayari kuondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo tarafani Lubero pamoja na Mahagi. Wako tayari kuondoka kufuatia serikali ya DRC kama itakubaliana na wao. Serikali ya Kongo ikisema bwana, sisi tumemaliza mkataba wetu tuondoke, wanaondoka. Kwa nini amezungumza hivyo? Amezungumza hivyo kwa sababu ipo katika mchakato unaoitwa wa vikosi vyote vya nje ya Kongo viweze kuondoka mashariki, viweze kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na makundi yote ya kushikilia silaha yaweze kuondoka. Na jambo la pili, wameshindwa kutekeleza kazi ambayo walitakiwa kuja kufanya. UPDF ingetuambia depuis iko Mkongo ishafanya kazi ngapi za kuneutralize ADF? Sisi wenyewe tumeendelesha Operation Lubero FARDC na umeona matokeo yake ambayo walifanya huko. Unaona maeneo ya Muchacha na sehemu zingine Ituri ni FARDC na wazalendo jinsi wako wanapiga ADF, lakini ikiwa ni UPDF na FARDC ni komedi tu, hakuna kikio kinafanyika. Hii ina maana kwamba wamefeli kwenye mishe zao. UPDF wamefeli, na kufeli kwao wanatakiwa waweze kuondoka, na OC mkataba wao unakaribia kuisha. Sawa? Mkataba unakaribia kuisha. Sasa hii ni kama kulalamika. Anataka apime kibiriti. Je, kibiriti mishali himo? Unaelewa? Apime mishali himo, serikali ya Kinshasa itasemaje? Usione ile mtu kwamba anataka kufanya jambo lakini anaifanya kwanza kukutishia wewe juu swate ionekane kama utaogopa, mtu akiondoka mbona nitapoteza bwana. No, sikiza, usiende, njoo tuongee tuendelee. Ndio ile yenye iko najaribu kufanya. Sasa anasahau kwamba DRC watoto wa nchi wanajipanga na wako wanafanya kazi kubwa tofauti na kazi yenye wao wako wanafanya. Ndio hii hali yenye iko inaendelea hapa sasa hivi. So Kainerugaba Muhoozi ametangaza hivyo na anasema wataondoka. Watoto wa Ituri wanasema nini? Watoto wa Nord Kivu, Sud Kivu na DRC wanasema nini? 99% ya Wakongomani kwanza wanachukia muungano wa UPDF na FARDC. Kwa sababu UPDF wao ndio ADF NALU. UPDF wao ndio wako wanapatia silaha ADF NALU. UPDF wao ndio wako wanashirikiana na ADF NALU. Sio tunaelewana pale? Kwa hiyo ni lazima Waweze kuondoka. Mimi binafsi sina hata muda wa kusema kwamba nishinde niko na nauliza maswali mingi mingi. Watakiwa waondoke kwa sababu hakuna faida yenye wako wanatufanyia, badala yake ni hasara tu. No, big up sana kwa ndugu yangu Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Yeba, Mashaka Yamba Dedone Butoto Biondo Kilamba Mao mzee wa state ya Maine, Da Feza Da Letesha Da Asha Da Irene Kisi Kandeke Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab kutoka Afrika Kusini na ndugu jamaa na marafiki akiwemo Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam. Ndugu zangu wote ambao mko natusikiliza, jamani, tushirikiane na Baraka1 TV kwa ajili ya kuweza kukamilisha kazi kubwa ambayo iko hapo mbele yetu. Tukutane majira ya saa 9 ambapo tutakuwa tuna mingi pia ya kuzungumza. Bye bye.